Harusi ikajaa wageni. Lakini wakati mfalme alipoingia kuona wageni, akaona pale mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, "Rafiki, umeingia hapa namna gani nawe huna vazi la harusi?" Naye hakuwa na neno la kusema. Lakini mfalme akawaambia watumwa, "Mumfunge mikono na miguu na kumtupa katika giza la nje. Kutakuwa kulia kule, kutakuwa kulia na kusaga meno. Kwani wao wanaoitwa ni wengi, lakini waliochaguliwa ni wachache." Amen.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Let the Lord help us.
Kuenda kwenye harusi
Going on the wedding.
inatubidi tuvae nguo ya harusi,
Need us to wear the clothes of wedding.
inatubidi tuvae nguo ya karamu.
We need to wear the clothes of the festival.
Unajua hata kama Bwana alikuita
You know, even if God called you,
haukukubali mwaliko, lakini kwa sababu anakuhitaji.
you didn't accept. Because he needs you.
Unajua neno la Mungu linasema kwamba akawaambia watumwa wake aseme waende, waende ngambo zote na wakamate wale wote ambao watakuwa kule,
You know, the Bible says, he told his servant, go. They go everywhere and gather all the people who were there.
wawaambie wakuje kwenye harusi, wawatie ndani,
Tell them to come on the wedding. Call them inside.
hata wale ambao hawakualikwa wawatie ndani.
And those who have been not called to come inside.
Lakini kitu ambacho nilielewa, wakati Bwana alikuja sasa ili angalie wageni wake, akamuona mtu mmoja ambaye yeye havai nguo ya harusi.
But something which I understand, when the king came to see his guest, he saw one man. He's not wearing the clothes of wedding.
Unajua, unaweza ukahubiriwa, unaweza ukasikia neno, unaweza ukaishi neno.
You know, you can be preached. You can listen to the word of God. You can live according to the word of God.
Sasa na unakamata maamuzi, unasema na mie kwa siku ya leo mimi nataka kubadilika, na unaanza sasa mwanzo, unaanza sasa kwa sababu unataka kubadilika,
And then you take a decision and say, today me, I want to change. And then you start in the beginning. And you start to what you want because you want to change.
lakini unafika hatua ambao hauendelee tena mbele na haurudie tena nyuma, unabakilia tu pale katikati.
Because you come to a time where you are not going forward, but you are not going back. And you stuck there in the middle.
Matendo ambayo ulikuwa unayafanya kabla haujaokoka unaendelea tu kulifanya nushoko.
All the things you were doing before you've been saved, you continue doing it even if you are saved already.
Ulishaitika Yesu, sasa unaendelea tu kulingana ifanye,
You accept Christ. And you are just going on and doing what you are doing.
kwa sababu haukufika mwisho.
Because you didn't come to the end.
Ulipokea invitation ukasema na mimi ndaenda, lakini ukanyanguka tu jinsi ulikuwa.
You receive the invitation. You say, oh, even me, I will go. And then you just raise up the way you were.
Na kama ulikuwa unataka kwenda palilia shamba yako, kama ulikuwa unataka kwenda tengeneza nyumba yako,
If you are going to your farm, if you are going to repair your house,
haukujali hata kutoa manguo ya uchafu,
you even will to change your clothes.
ukanyanguka jinsi uko na ukaenda.
You just raise up and go. And you go.
Ukaenda na mavazi yako ya uchafu,
You go with your dirty clothes.
ukaenda na mavazi yako ya uchafu.
You went with your dirty clothes.
Ama katika wale ambao walioitwa,
Or in those who have been called.
ambao watumwa walienda ngambo na ngambo,
For the servant went everywhere.
wakawakamata watu ambao walioitwa.
Side to side, called those people who have been called.
Yawezekana na wao walikuwa ndani ya wale,
Or you may be inside them.
yawezekana na wao walichaguliwa kati ya maskini,
You may be chosen among those who are poor.
yawezekana na wao walichaguliwa kati ya wale ambao walikuwa kwenye barabara,
Maybe you have been chosen among those who were in the road.
katika nia tofauti wala njia tofauti,
In the different willing and different way.
ambao wokovu wako ulikutana,
Where your salvation catch you.
ambao ulikutanana na Mungu.
Where you meet with God.
Kwa kuwa kila mtu ana kisa alikutana na Mungu wake.
Because everyone has his way how we meet with God.
Sasa katika ile njia yako ambayo ulikutana na Mungu, ukakamata hatua,
In the way you meet God, you take a step. You went.
ukaenda kwenye sherehe, lakini bado hakutosha nguo zako, bado haukuacha mambo unayafanya, ukakuya tu na yale mambo yako ya uchafu.
You went in the festival. But you didn't remove your clothes. But you didn't leave what you were doing before. You just went to your dirty clothes.
Na ni muda ambao wakati Bwana atakuja,
And the time when the master will come
anakuona wewe kwenye sherehe, anakuona wewe unahudumia, anakuona unaimba, anakuona na uperi, lakini bado unavaa nguo ya uchafu,
and see you in the wedding, and you are serving, you are singing, you are preaching, but you are still wearing the dirty clothes.
bado una matendo yako ya zamani.
You still have your bad act.
Neno la Mungu linasema kwamba Bwana atakuchukua, Bwana atanichukua na atatupa nje
The word of God says, God will take you, the master will take you. The master will take you.
And it will send us away,
ambao kutakuwa kilio na kusaga meno, ambao kutakuwa maangamizo tu.
where there will be crying, where there will be only destruction.
Sasa ni mie na wewe kwa siku ya leo kujua kwamba kama tumekubali mwaliko,
It's you and me too. No, if we accept the calling,
kama tumekubali kwenda kwenye sherehe, inatubidi tutoe nguo zetu za uchafu.
if we accept to go on the festival, it needs us to remove our dirty clothes.
Kama ni ukahaba tuache,
If it is a prostitution, we leave it.
kama ni kuteta tuache.
If it's talking about someone's life, we leave it.
Unajua nafurahi kwa sababu hakuna matamwambia Mungu, Bwana mie sikusikiaka Injili.
I'm happy because no one will tell God that I didn't listen to the word of God.
Na labda yule mtu angepatikana,
And if that person will appear,
sijue kama mbingu ingemhurumia kwa sababu yeye hakusikia Injili.
I don't know if the heaven will forgive him because he didn't listen to the word.
Lakini watu wote wamesikia Injili, watu wote wamehubiriwa, lakini bado wakingali na sababu zao.
But all the people, they listen about the gospel. All people have been preached. But still they still have their reason.
Watu wote wamepokea invitation,
All the people receive the invitation,
lakini bado hawajakubali kuenda.
but they have not accepted to go.
Na miongoni ambao wameenda,
And those who have been, they have gone there.
wameenda na manguo yao ya uchafu.
They went with their dirty clothes.
Lakini Mungu iko juu yetu,
But God is above us.
anatutazama tunapoenda na tunaporudi,
He's looking us wherever we are going.
anatuangalia usiku na mchana,
He's looking us day and night.
anajua nini ambayo tunayafanya.
He knows what we are doing.
Kwake hakuna siri.
In His there is no secret.
Tutafutikana sisi kwa sisi tu, lakini Mungu yeye mwenyewe anajua nini tunayoyafanya.
We can hide ourselves, but God Himself knows what we are doing.
Na wakati utakuja, hata nguo yako kuna uchafu mdogo tu,
And when the time will come, even if your clothes are just a little bit dirty in the end,
labda utasema no, nilikunywa tu sijui kafe kwenye timoto
where you say that I may just drink a coffee in the Timoto, and I have just this little bit that here.
na ikapata tashe kidogo tu, ile haina shida.
That have the problem.
No, kwako ndio haina shida, lakini kwa Mungu ni shida kubwa sana,
To you is not the problem. But to God is a big problem.
ambao hata kupokea wala hata nipokea
Because he will not receive you or receive me
kama bado tukingali na uchafu.
if you still have dirty clothes.
Bwana tusaidie sana.
Let the Lord help us.
Unajua siku za leo
You know, these days,
watu wanaanza fanya dhambi ya kidogo na dhambi ya kabambe.
there are people, they are doing big sin and small sin.
Mimi nafanyaga tu ya kidogo, mimi ya kabambe sifanyi.
I'm doing just those small sin, but the big one, no.
Lakini kwa Mungu ataangalia ulifanya nini, ikuwe ya kabambe, ikuwe ya kidogo, yeye ataangalia ulifanya nini.
But to God, you look what you will do. If you did the good, the big one, if you did the small one, you will just look what did you do.
Bwana tusaidie sana.
Let the Lord help us.
Ufunuo 22
Revelation 22.
ukisoma kuanzia kwa mstari wa 6-7
If you start in the verse 6 to 7 and going down,
ama kushuka chini, utaelewa jinsi neno la Mungu nasema kwamba anayetenda haki na azidi kutenda haki, anayefanya machafu na azidi kufanya machafu, anayeteta na azidi kuteta.
you will know what the word of God says. The one who is doing a good thing, continue to do the good way. The one who is doing the bad way, let him continue doing the bad way. The one who is just talking about other people, he continue to do that.
Inamaanisha ya kwamba hauna haja ya kukua ndani ya Kristo,
It means that it doesn't have a need for you to be inside Christ.
ama hakuna haja kwako kuitwa Mkristo wakati unajua kwamba una uchafu ambao unafanya.
It doesn't be needed for you to be called a Christian. When you know you have bad thing you are doing.
No, kama wewe ni mchafu ama kama mimi ni mchafu, uendelee tu kutenda uchafu wako, mbingu ijue kwamba wewe ni mchafu.
If you are that person, if I am a that person, continue doing your that thing. And heaven knows that you are bad.
Bwana tusaidie sana.
Let the Lord help us.
Kama wewe ni mwenye haki,
If you have a good way, continue doing the good way.
endelea kutenda haki, endelea kutenda haki, kwa kuwa mbinguni neno la Mungu linasema kwamba tutakaa kwenye meza,
Continue doing the good way. Because in heaven, the word of God said that we'll sit in the table.
tutakaa chakulani,
We sit there with on the food.
tukimwona Ibrahimu, tukimwona Isaka na Yakobo, tukikaribia meza sisi wote, na hapo tutakuwa kwenye sherehe.
We can see Hebrew. When we are saying Isaac and Jacob, if we welcome in the table, all of us, and there will be the festival,
Hapo itakuwa sherehe kubwa sana, itakuwa sherehe ya milele,
which will be a great festival. It will be a festival for forever and ever.
na ndio sherehe ambayo mbingu inatuandalia.
And that's the festival heaven is preparing for us.
Inatuhitaji tuwe mahali pale.
It's calling us to be there.
Bwana kubariki na abariki neno lake.
God bless you and bless His word. Amen.